Naishiwa hapa. Sura ngumu jamaa huyu.
Famous, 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 famous.
Jamani, yaani mimi niseme tu mmenifurahisha na utendaji wenu wa kazi. Yaani mpaka imetokea kuamini ghafla tu. Yaani mlivyo wachangamfu kazini, biashara ni sasa hivi naona maana mlisema wa moto wa moto kweli, mnafurahisha wateja wenyewe hea hea nakwambia. Kwa hiyo nilichokuwa nawaomba muendelee kuwa hivyo hivyo. Msipoe, sawa eh? Maana mimi leo natoka naenda kwa shemeji yenu mara moja. Siku mbili tatu hivi nakuwa nimerudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba hichi chumba changu mniangalizie na biashara msimamie, sawa eh? Pia nimeacha 35,000 ndani humo. Ni ya msingi wa jioni. Maana mara nyingi sana mimi biashara inaenda sana jioni. Sawa eh? Kwa hiyo mpike chapati na maharage. Usisahau na maziwa fresh. Si mnajua tena watu wanapenda eh? Kwa hiyo nawaomba jamani, mniangalizie chumba changu vizuri, biashara mwisimamie vizuri, msiwe wavivu.
Mimi wala sio mvivu, labda huyu.
Hi, we vipi? Afu unanisema mbele ya bosi manake nini? Mimi mvivu toka lini? Afu wewe kichenchede wewe.
Mbona umeniinamia hivi?
Kwanza rekebisha kauli yako bibi, sijakuinamia mie. Ushanielewa? Lakini nimeinama kwa maana ya kwamba nataka nizungumze na wewe kwa kuelewana. Wewe mwenzangu umepinda mgongo. Haya, mimi nikiongea nimesimama. Sasa tuzungumze hivi juu kwa juu utanielewa? Nimekuinamia kwa sababu tuelewane, ndio maana nimepinda mgongo na mie. Ndio maana nimekuinamia kama unavyosema ili nikusikie nikuelewe. Sawa?
Yaani wewe sasa sikiliza nikwambie. Mjukuu wangu una kibuyu. Na hicho kibuyu sio cha mchezo. Kibuyu kitakupatia pesa nyingi. Zozote zile ambazo unataka wewe. Na lazima mjukuu wangu utazungukwa na maadui kwa ajili ya hicho kibuyu. Sasa kwenye kibuyu kuna usembe. Chukua usembe ule, zungusha kwenye nyumba yako yote hii. Mwanzo mpaka mwisho unazunguka. Hata huyo adui anapokuja asiwezi kukufikia ndani wala kuingia kwenye chumba kilichokuwa sanda na kibuyu.
Sasa hapo nimekuelewa bibi. Na swala la kumwaga usembe uliokuwa katika kibuyu ni swala dogo sana. Usembe nimeutoa kijijini mpaka mjini, nishindwe kumwaga hapa nitakuwa mjinga au kitu gani? Mimi sio usembe, hata kama ungeniambia nichukue kiroba cha kilo 25 cha sembe, ningemwaga humu ndani mpaka watu wangenishangaa mie.
Hey.
Hey, mimi sitaki mgombane. Nawaelewesha tu, mwe makini, mzidi kuelewana kama mlivyotoka kijijini safari moja mpaka mmefika hapa. Sawa eh?
Sisi tutakaa vizuri na tutakuangalizia chumba chako na biashara itaenda mpela mpela kama vile ambavyo umetuona. Sijui unanielewa?
Sawa.
Na hesabu mwe makini.
Haina tabu dada, yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Kila kitu utakiacha kama ulivyokiacha na utakuta hivyo hivyo.
Basi sawa, ngoja nimwae shemeji yenu. Si mnajua tena mambo ya shemeji shemeji.
Kumbe bosi nao unafanyaga.
Hii vipi? Asifanye vipi mtu kubwa zima, unaona kifua chenye ndala hivi. Haya bosi, yaani salama eh?
Haya, bye.
Haya.
Mbona kama unamfurahia sana? Alafu unapenda kutobokia watu wewe. Kwani ule ndugu yako? Mimi si ndo tumekuja wote. Unataka kunipangua eh?
We vipi? Unajua hata kula na kipofu? Yule bosi lazima achekewe.
Ah, kumbe atakuwa na kipofu. Haya bosi, huko unapoenda uende salama eh? Eh bosi.
Alafu we kichenchele wewe. Yaani siku nyingine kuna mimi mvivu mvivu nitakupiga ngumi ya pua hiyo.
Ndime unajitaka. Ndime nakuangalia hivi afu nipige ngumi ya pua.
Hey.
Hey, hebu acha upumbavu wako. Mimi nachokiona hapa, twende tukachukue vyombo, twende kule. Na ninachokuambia sasa. Maana bosi ameondoka, mimi nimeacha kila kitu, mimi ndo mkubwa hapa. Unanielewa eh? Na kuangalia hivi. Kwa ndime hapa wewe utakanda ngano, utafanya kila kitu, mimi pale kazi yangu kushika hela.
Eti utakanda ngano, utafanya kila kitu. Yaani wewe mtu mzima, kwanza umenizidi urefu, umenizidi kila kitu. Alafu utasema eti unakanda ngano. Wewe ndio utakanda ngano, wewe ndio utapika. Mimi kazi yangu kuhudumia wateja. Kwanza mimi angalia unione. Mimi nikipita pale kwa wateja pale nikiwapa, nikiwahudumia, nikitembea, wateja wenyewe wanapagawa. Kwa hiyo unakanda ngano, unapika, mimi nahudumia.
Ndime, ndime.
Toka huko.
Hiyo yote mimi ningeweza kufanya. Haya, hiyo kazi niifanye sasa hivi au hata baadaye baadaye?
Baadaye tena. Fanya sasa hivi hapa.
Hiyo kinga hiyo eh. Ah, sawa basi mimi hiyo kinga nimeipenda hiyo. Naenda kufanya sasa hivi. Ehe, lakini alinipigia simu mie. Kuna dogo mmoja anaitwa dogo Elisha. Alinipigia simu ananiambia anafanya video yake wiki ijayo. Kwa hiyo atafuta mcheza chura. Nikamwambia mimi na bibi yangu huyo muda wote kapinda mgongo anaweza akakusaidia. Sijui unaweza labda nikuconnect.
Hamna tabu. Hamna tabu.
Tutaenda eh?
Ah.
Ah bwana uwezi bwana bibi bwana.
Hauna nikuonyesha sasa hivi.
Hebu onyesha onyesha.
Si Kisofa yule? Ndio, na yule mwingine ni Balabule. Alafu wale kila siku huwa wana vita, wanakimbizana. Hebu twende, twende Kichenchede. Kichenchede, Kisofa wangu jamani. Ah, nimemkosa hivi hivi Kisofa Kichenchede. Twende basi tufike hadi kule mbele.
Dada bure huyu. Yaani kweli wewe unaanza kisofa wangu. Baada ufikiria yule alimkimbiza mwenyewe ni mtu hatari. Labda ameenda kumkinda ponda huko amemuumiza, unaanza mahaba tu. Yaani wewe mapenzi yanakuendesha wewe. Muone kwanza. Kisofa wangu. Haya na mimi sasa. Chumvi wangu uko ulipo. Mwenzako ndime.
Nenda huko. Wewe ungemwona chumvi hapo ungevumilia wewe. Nakwambia hivi vyombo vyenyewe ungeacha hapa, safari ya kwenda mgani ingeishia hapa. Unapompenda chumvi wewe, niache. Yaani mimi leo Kisofa jamani. Ah, Kisofa.
Jamani kisofa.
Yaani nikwambie kitu, mimi nitamuona tu. Kichenchede twende.
Hebu twende bwana. Twende.
Kisofa.
Wewe kaka vipi?
Usipige kelele, twende taratibu dadangu, mimi sio mwizi, na kupiga kelele naweza nikaitia kelele za wizi. Yaani hapa nilipo mimi nakimbizwa na
Ndio uingie chooni sasa? Ndio ukimbie chooni?
yaani mwanzo kuna mtu ananikimbiza, sio anataka kunifanya nini, sio anataka kunibaka, sio anataka kunipiga.
Ndio uingie chooni, hujui kama kuna watu, eh?
Naomba nisaidie dadangu, naomba nistiri mambo, nimekabwa.
Kuna nini?
Sijui ndio mimi nakimbizwa na jamaa, yani sijui tatizo lake nini, ananikimbiza mwewe.
Jamila. Nini hiki sasa? Oya Jamila. Nini unafanya?
Sio hivyo unavyofikiria mpenzi wangu. Nilikuwa namsaidia tu.
Wewe unachukulia michizi. Aha. Kumbe ndo maana nikipiga simu nataka nije unaletea vipengele. Mara nipo kwa mablogo, mara sijui leo usije njoo kesho kutwa. Kumbe upuzi unatoka na mwanaume chooni. Oya mboi. Oya unijui? Sikujui. Sawa? Alafu naonekana wewe ni mgeni katika hichi kitaa. Sasa nitakacho kuja kukufanya, ngoja giza liingie.
Eti kaka, si nikuite brother, si nikuite nani, lakini nikuita bro. Nisikize vizuri nikwambie ndugu yangu. Hiyo hatua unataka kuchukua kutafutana usiku ni mbaya. Unataka kunifanya nini kijana mwenzio kanitafuta usiku wa manane, si usiku gani unataka kutafuta wewe? Labda nikwambie tu, mimi nimepata maswaibu, nina matatizo jamani. Munielewe. Mwenzio nimeongea naye huyu kanielewa. Sina hata mahusiano yake, hanijui, simjui. Umeona? Mimi kuna mtu ananikimbiza, sijui hata shida yake nini, sasa anatafuta nini, ndio mpaka akajikuta mimi nimeingia huko kujistiri tu.
Kumbe wewe hakujui na wewe umjui, na mimi wewe unijui na mimi sikujui. Ngoja giza liingie, tajua nini cha kufanya. Oya anaitwa Dima.
Di, ba mpenzi. Di. Jamani. Si unaona sasa kaka?
Si unaona sehemu zote za kukimbilia hujaziona mpaka uje kukimbilia chooni. Mimi yule mpenzi wangu na hivi sasa anataka kuja kunioa. Si umeona sasa umeniharibia. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje jamani? Di.
Ah, we babu alikusaidia. Kiuno kizito bibi. Ah, nashangaa hata mama yangu ulimpatapata vipi? Wajomba na nini? Kiuno kama kina grisi bibi. Aji. Haya, nenda mimi nafanya kazi yako, sawa?
Tulia, usiumbe yumbe. Wewe ni mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Ha? Anayejua Mwenyezi Mungu. Tumefanya nini huko? Hatujafanya kitu chochote. Kwa hiyo ni vitu vya kuongeleka, ataelewa. Na kama hajaelewa, mbona na mimi body language hiyo naiweza to shake to die kwamba iko hivi, mimi mwenyewe mwanaume, kama hajakuoa yeye, nitakuoa mimi, tutafanya maisha kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kijijini, sina demu, sina nini, nimekuja kwa
Wewe kaka mpumbavu eh? Kumbe namsaidia chizi eh? Mimi nijua namsaidia mtu mwenye akili zake timamu, kumbe wewe ni chizi eh? Wewe unajua mimi yule tumefikia wapi mpenzi wangu yule? Na anataka kunitolea barua.
Basi slow.
Unaongea nini we kaka?
Basi slow down. Shuka chini, slow down, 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 down. Down.
Nani? Famous, famous, famous.
Ndolanga, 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 ndolongondo, ndolongondo, ndolanga. Niwaiteni hapa kwa ajili ya kikao, na kikao hiki cha dharura, kwa sababu tunatakiwa tuondoke usiku huu ili tufike mjini kwa chumvi, na lazima twende usiku huu tuhakikishe tunakipata kibuyu kwa njia yoyote.
Mama Chonde, mimi mkuu, hiki kikao nilijua kikao cha kawaida, sikuchukua kinga ile ambayo inatakiwa. Nina kinga ndogo tu, sikujua kama kuna safari
Umekuja na kinga gani?
ile ya kikoromeo.
Ina maana ushanga mweupe umeuacha?
Ushanga mweupe nimeuacha. Ushanga mweupe bwana, mimi nikivaa najisikia kama nahama kwenye jinsia hii na kwenda kwenye jinsia nyingine. Kwa hiyo najikuta kama nabadilika badilika, kwa hiyo ndio maana sivaagi.
Mzee Jagajalali, hebu acha upuuzi wako. Mimi hapa mwenyewe unaponiona nina shanga yangu nimevaa ya kinga. Hata mzee Tumbalingala amevaa shanga yake ya kinga. Unadhani utawezaje kupaa na kushuka? Ile ndio inatupa nguvu kubwa.
Tena mimi nimevaa tatu, nyeupe, nyekundu na nyeusi.
Kwa huyu sawa, lakini kwa mimi na wewe inakuwa tofauti, inaleta shida, hasa mimi nikivaa. Yaani najikuta kiuno kinalegea, yaani kama nakatika katika vile. Kuna muda najikuta kama Fally Ipupa, yaani kama na left group vile. Kwa hiyo mimi, kwa sababu mmesema nyinyi, mimi acha nikachukue ile kinga niivae.
Famous, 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 famous.
Yaani penzi ulionipa mchana nataka lizidi mara mbili yake. Kama ulikuwa umeweka giligilani penzi la mchana, sasa hivi weka mdalasini na iliki. Umeelewa eh? Nataka nikuonyeshe kwamba mimi mtoto wa Kindengereko na michezo naiweza. Wewe umetokea Tabora, mimi nakuonyesha mchezo wa mwashwasho, muda wote utakuwa kama unawashwa unajisikia tu bwana chumvi nyingi, wewe blandi bwana topo unafanya mambo yako kiblandi blandi. Kwa hiyo acha kwanza nishughulike vizuri. Umeelewa mchumba? Ah, wewe kuwa star, star. Mnakuja kambua.
Wewe muoga.
Na nataka nikupe vitu adimu. Leo nakupa vitu adimu usiku huu ili uende kuwahadithia wenzio kwamba yule bwana mkubwa fundi. Mtoto una jicho wewe. Mtoto unanimaliza.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito.
Bibi kanipa mtihani kweli. Unaua mtu huku una upwiru. Kinachofuata kumpeleka katika chumba cha siri, si ndio? Na kuburuza mpaka chumba cha siri. Pole sana. Aiya, kuolewa, kurudi nyumbani kutembea.
Nilishasema shanga moja, si mnaona sasa?
Tulia Jagali Jagali, bado hatujashindwa.
Rudi katika dunia wewe. Kama unauza mantilie kauzia hela. Mimi naangalia napataje pesa. Mimi kwenye pesa mwenzako na roho ngumu, mikatili. Kupiga beto hizi za kwenye moyo. Kushne PUBG. Nataka hela na nauhitaji umaarufu kweli kweli, na sitashuka.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito hapa duniani.
Unaona aliyotokea? Hakuna cha shanga kiunoni wala nini. Ni bora tungemalizia kuvaa shanga za miguuni zile wanaita vikuku sijui. Ingekuwa bora.
Hebu acha kelele Jagali Jagali. Yaani wewe ndo kabisa hauna kitu. Afadhali hata ya Maimuna alikuwa iko ngangali, lakini wewe kule unaenda kufanya mambo ya kijingajinga tu hivi. Yaani umeniangusha. Mijitu minene sijui ikoje bwana. Umelegea legea, yaani unakuwa kama bwabwa.
Nini? Nani unamwambia bwabwa? Nitakupiga njingo ya kichwani ikwipe unaijua. Usiniambie maneno ya kipumbavu hayo.
Usinionyeshe kidole.
Hey, jamani.
Sio muda wa kugombana usaizi. Baada ya kusema mfikirie tunarudi kwa chumvi, mnaanza kugombana.
Kwa chumvi hatuwezi kurudi leo, kwa sababu ile hali iliyokuta pale ni nguvu kubwa, inaelekea kama kuna kitu kinamlinda. Alafu sasa huyu anazidi kutukoroga. Ujui tumetumia mafuta kiasi gani kutoka hapa mpaka kule, na mafuta hayo yanapatikana kwa gharama kubwa. Wewe unaweza kuyalipa mafuta hayo tunayotumia mpaka tuue vitoto vichanga 7 ndio tupate mafuta yale. Leo wewe unaenda unafanya mchezo mchezo tu, manake nini? Hapa tusubirini jua litoke, tujipange upya ndio turudi tena kwa tukapumzikeni.
Ila mzee Jagali Jagali, siku nyingine usipende ugomvi.
Wewe unjui Mageto. Mageto anataka ukubwa, yaani anataka tutawale sisi wote, aonekane yeye ni mkuu. Wakati na mimi nataka ukuu vile vile. Wewe ushangai, mwanaume mzima anavaa shanga tatu tatu. Si umama huo? Sisi tunavaa moja moja, yeye kwa sifa zake anavaa shanga tatu tatu. Mimi simuogopi. Kama unamuogopa muogope wewe, mimi simuogopi. Yaani mwendo wa jagali jagali tu.
Mimi mwenyewe mama tu, lakini hapa nina shanga ile ile moja. Ila sawa.
Famous, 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 famous. Akwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji famous, we famous.
Balabule. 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 Oya bala free. Oya bala simple.
Zeleo kweli mwanangu, wachawi wanamuinda mjomba wake, afu Balabule yenyewe sijamkuta. Sasa taarifa hizi ninampaje mwanangu? Mbona anashinda kuchanganyikiwa kuelewa? Sasa kisa dogo kafanikiwa nini chumvi nyingi sasa hivi ndo wachawi wanamendea mwanangu. Mbona kipindi kile hajafanikiwa hata hajamtaka mwanangu? Sasa kawakosea nini kwani? Jua wachawi nao mieusho mwanangu, sometime mwanangu, ndo maana wachawi wanachomwaga hata moto. Kama kule kwetu Shinyanga, Iringa kuna hiyo kanuni, yani mwenye macho mekundu nini kama kawaida. Sasa hii inakuwaje mwanangu? Mbona nashindwa kuelewa? Taarifa anampaje mjomba wake, afu anataka kumzuru, afu ujue wachawi mieusho, wachawi milozi mwanangu, milocho mwanangu. Barabe simple naye hayupo. Sema itafahamika hapo nyewe za kijambazi. Yupo huyo.
Katika hili hakuna ambalo umenikosea. Una wajibu wa kuzungumza na mimi kwa sababu mimi ni mwanao, na ni nani unaweza ukaongea naye maongezi kama haya? Dada Nipa? Hapana, dada Nipa atazungumza na mama yake Nyangemba, mimi nitazungumza na wewe baba yangu. Kwa hiyo niseme haujanikosea sana mzee wangu, na mpaka ukisikia kipenga jua tayari imeshakuwa ni faulo.
Keketo kwa kile. Haya, mimi natoka baba. Alhamdulillah.
Kweli mapenzi ni kizungumkuti, na mwenye mapenzi haoni japokuwa hana macho. Mapenzi kula nyama mbichi. Haya.
Kwani nani yule?
Ah, babangu mdogo yule Dabo ala kei ala kitumbi.
Ah, kumbe ba mkwe. Mzee mimi sinamjua huyu. Oya mzee.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa, tulizengenga kata kwa mtumwa Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani. Kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous. Tumaarufu famous.